Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Mzee wa 3000, mzee ambaye songe lake linawakera sana upande wa pili. Mambo vipi?
Da fresh kaka, mambo vipi?
Shwari.
Kama kawa.
Hebu tukumbushe kidogo songi lako hapo.
Ah, okay. Kolo akishinda natoa 3,000 hela ya soda. Hatuwezi akupa 3,000 hela ya soda. Mwanangu weka jiwe, mimi naweka 3,000 hela ya soda. Yanga bingwa, mimi natia 3,000 hela ya soda. We Kolo akishinda natoa 3,000. Yeah.
Sasa wananchi wanakuitikia kama hivyo kwenye stage, tukiona ngoma yako tangu kwenye hamasa ikiwa inatumika, namba zipo vipi sasa kwenye platform za kuuzia mziki kule?
Ni kweli nisiwe muongo, nisiwe mnafiki, Yanga imenisogeza kidogo. Sio pakubwa sana, lakini walau hata leo nikifumba macho watu wanajua 3,000 kadondoka. Nashukuru Mungu, namba kidogo zinakwenda taratibu taratibu, hata mbuyu ulianza kama mchicha, kila kitu kitakuwa sawa tunaamini.
Sasa mategemeo sasa ni nini?
Yeah.
Maana hit song tunaweza kusema imehit kwenye 2022 2023 msimu huu. Tunakuja msimu mwingine tena.
Kuna mazuri yanakuja kwa sababu usiku wa juzi kuna wimbo nimeachia unaitwa Namjua ama Wakandaji. Ukiingia YouTube ukiplay pale Wakandaji na nini unapata ni goma fulani la kuamsha. Nafikiri leo ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza kuperform, alafu kafuata ile ya pili ya 3,000 ya soda kuwakumbushia watu kwamba ni mimi. Yeah.
Wakandaji ikoje hiyo?
Hiyo Wakandaji inasema kwamba naanza na safu ya mbele, unamjua Musonda, unamjua Mayele, namjua goli ni Nangedele, anadaka mabomu, anadaka mishale, namjua, unamjua Lomalisa, namjua, unamjua Shua Boy, unamjua Ngushi namba 9, namjua kapteni wa makombe, unamjua kati ya Kibangara, pembeni mina Kisinda, kuna Mudathiri haya namwita kama Vinga Mayele, weka pale.
Sasa wewe ni msanii.
Yes.
Namjua.
Ya.
Namjua.
Famau ndugu yangu.
Twende twende kaka, twende.
Naanza na safu ya mbele, unamjua Musonda, unamjua Mayele, goli ni Nangedele, anadaka mabomu, anadaka mishale.
Namjua. Oh, namjua.
Hivi unamjua Lomalisa?
Namjua.
We unamjua Shua Boy?
Namjua.
Eti Ngushi namba 9, kapteni wa makombe, kati ya ni Kibangara, pembeni tuna Kisinda, tuna Mudathiri haya, tunamwita kama Vinga Mayele, uweka pale.
Namjua. Namjua. Ah. Namjua. Twende. Namjua. Ah.
Yeah.
Sasa wewe kama msanii umeamua kuchagua, tunaweza kusema kwa sababu wewe ni msanii kiujumla, lakini umekaa sana kwenye upande wa Young Africans.
Yeah. Yeah.
Uone labda kuna mashabiki wa Simba Sports Club ambao pia wangependa kupata huduma yako kama umewatenga.
Ni kweli mashabiki wa Young Africans na wa Simba pia ndugu ni ndugu tu, sote ni ndugu zangu, lakini kwanza Yanga kwa sababu ndio klabu yangu ninayoipenda na ndio maana naitumikia. Wapo wanaoitumikia Simba, wapo wanaoitumikia Yanga. Kwa hiyo mimi niko Yanga, naitumikia Yanga. Itakapofika wakati ama kipindi cha kuimba mapenzi watahusika wote mpaka wao. Kwa hiyo mimi sidhani kama inakuwa kuna uadui mimi kwa upande huu. Sio ni uadui, sisi ni watani, alafu pia jambo zuri wao wenyewe pia wana support kwenye namba YouTube, comment zinakuwa nyingi kwa sababu wameupenda na wao, kwa sababu wana ujamaa kweli. Sisi wao makolo wanajua ni makolo, lakini wanasema kabisa bada si pamoja na ukolo wetu, ila ujamaa ngoma yake sio kitu cha kawaida. Yes.
Wewe tunajua kila mtu ana choice yake, ana favorite yake. Kwenye kikosi cha Young Africans mchezaji yupi yani unamkubali ile mbaya?
Bwana anayetupa raha Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele. Ingawaje inasemekana kwamba msimu ujao huenda tukamkosa, lakini ndio mchezaji kipenzi chetu Fiston Kalala Mayele. Musonda, Fiston Kalala Mayele. Wote tunawapenda, lakini huyu bwana huyu sometimes anatufuta machozi kwenye kipindi cha ukiwa. Namkubali Fiston Kalala Mayele.
Unaona akiondoka kuna mtu ambaye anaweza kuja kuziba pengo lake pale Young Africans kwa performance ambayo ameonyesha, japokuwa anahusishwa wachezaji wengi ambao labda inawezekana akasajiliwa Yanga. Tukiona sasa hivi habari tetesi, sijui Chivaviro inawezekana akaja. Unaona hao wanaweza kucheza kwenye uwezo ambao Mayele kashatengeneza?
Anapokuwa kocha Nabi, kocha Nabi akikuamini, mimi nani nipinge?
Nabi akikuamini mimi siwezi kupinga. Huyu Musonda sio mtu wa kawaida huyu. Hajapata tu ile nafasi ya msimu ujao, shughuli ipo. Ya msimu ujao.
Wana Simba wengine wanasema umeenda hadi CAF kule lakini umeishia kuvaa medali. Unyanyue makwapa.
Simba Simba si niwaeleze vipi? Ndugu zetu ni watani wetu, ni jamaa zetu. Lakini tuambie kuna miaka 7 mbele inakuja, utalisikia kwenye bomba. Miaka 7 mbele.
NBC hiyo.
Ya miaka 7 mbele. Hawajui mwaka jana kombe lilikuwa na shepu gani, hawajui kombe la mwaka huu lina shepu gani. Tunapiga picha, tuna enjoy, tunafurahi kama leo siku ya parade, wananchi wamekuja wamekusanyika kwa wingi. Mimi nafikiri ni swala la dua tu, msimu ujao tufanye maajabu. Tunataka tuchukue na chani huko.
Azam lakini anakusikia sasa hivi leo umefanya sherehe Jumatatu unaenda kumalizana naye.
Mbwembwe tu wauza ukwaju, mbwembwe tu wauza ukwaju. Wewe mwenyewe unajua wale namba zao. Wao wenyewe wanajijua, wanagombea 3 4 3 4. Huku juu tupo wakubwa na namba 1 ndio sisi.
Muuza mkwaju huyo yani amempiga ambaye ni mtani wako.
Hata unapomzungumzia Kolo na unapomzungumzia Young Africans kwa Azam, wao wenyewe Azam wanajua.
Sio na kikosi kizuri.
Ndio maana Mayele alisema kwamba wakikutanaga na sisi wanatukamia. Hii haina maana kwamba wao wanaujua sana mpira, yani ile wanakamia kamia inakuwa namna gani vipi, lakini wao wenyewe wanajua kati ya sisi da Young Africans, au sio, wazoa medali za CHAN na hao makolo wanajua game nyepesi inakuwaga ipi. Nafikiri ni makolo tu, ndio maana unakuta Suluhu anafungwa wao makolo, Suluhu anafungwa ushindi wao sare kwa Azam.
Tutarajie labda paredi nyingine baada ya kutoka Tanga.
Ni swala la kupiga vigelegele tu, kwa sababu hapo Jumatatu kesho kutwa tunachoenda kumfanya yule muuza ukwaju. Tumechoka, unajua pilika pilika ndege rudi, pilika pilika zimekuwa nyingi, lakini haina maana yoyote kwamba sisi tutashindwa kufanya vizuri kwenye finali. Yeah.
Nikushukuru sana kwa time yako.
Yeah, niko na ndugu yangu Saiba yangu, na mimi nashukuru pia mashabiki zangu. Tembelea ukurasa wangu wa YouTube, Instagram, andika Mbogo MC, Mbogo Yanga, utanipata pale. Na goma langu la sasa hivi linaitwa
Unamjua
Niambie kitu ambacho kipendi kutoka kwa huyu jamaa.
huyo mshikaji anaua sana kwenye ngoma zake, afu kitu kibaya sana hicho, anakusanya rundo la watu, tunakosa mtaani kule kabisa.
Ndio kipendi.
Ukigonga ngoma yake geto,
Kitokea mshikaji wako akaikuwa kibunda, mashabiki wa Simba wataka ngoma moja, wanamshauri nini? Kibunda kirefu sana.
kibunda kirefu, hamna kibunda kirefu mbele tunavyoipenda Yanga. Eh bwana, Yanga inaua. Yanga ni ugonjwa.
Hiyo sasa yenyewe ni waongo sana.
Yanga ni ugonjwa mwana. Yaani Yanga ni ugonjwa mkubwa sana.
Vile vile tunakumbuka sakata la Faisal hapa. Faisal ndio aliondoka na zambi za mdhamini wetu GSM. Ameenda nazo huko kwa wauza ice cream kule. Kwa hiyo nawakumbusha mashabiki wenzangu waendelee kuwa na fulana timu yao, wa enjoy matokeo tunayopata. Vile vile tuwakumbushe Makolo kwamba sisi ni mabingwa mara 29, tumenyoka kiufupi. Mimi kama shabiki wa Yanga, most expensive fan kabisa. Jumatatu utanikuta Tanga tukachukue kombe la FA. Japo mechi itakuwa ni ngumu, lakini naamini sisi mabingwa hatuwazi. Tumemaliza.
Pamoja sana.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?